Charles Ahoua vipi bwana, anabaki?
Jean Charles Ahoua amemaliza msimu vizuri kwa msaada mkubwa na Simba Sports Club. Na tunasubiri kuona maamuzi ya viongozi atasemaje, tubaki naye ama tufanye biashara.
Kwamba yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepokea hiyo ofa.
Kuna kuofa, kuna ofa, kuna kuuliziwa, unajua vitu kama hivyo. Bana, huyo mchezaji vipi mnauza? Kuna hizo, afu kuna ile ofa inakuja kabisa huyo na muhitaji kwa kiasi hiki. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili. Kwa hiyo kuna wengine wanauliziwa tu bana, huyo vipi for sale? Bana, huyo vipi? Afu kuna ile ofa ambayo inakuja kabisa imekamilika, bana, huyu mchezaji wenu tunataka kununua kwa kiasi kadhaa.
Umesema Foseli au Faisal?
For sale.
Faisal vipi? Na mnahusishwa naye sana mchezaji huyu kutoka Azam FC. Picha nyingi ukipita kwenye peji za mashabiki wa Simba wanaoshamvalisha na jezi. Huyu ni mchezaji ambaye yupo katika mikakati yenu?
Nisingependa kumzungumzia sana kwa sababu ni mchezaji wa Azam FC mwenye mkataba na Azam FC. Maadili yananikataza kuzungumza hivyo, lakini ninachoweza kukiri ya kwamba hakuna timu yeyote Tanzania hii ambayo haina mpango ama mkakati na Faisal Salum. Na au nikwambie tu Musa Kawambwa, Faisal ndiyo mchezaji bora mzawa hivi sasa nchini Tanzania. Maana yake ni kwamba kila klabu ingependa kuwa na mchezaji bora mzawa katika timu yake. Yaani kuna vilabu vingine ukiwaambia kama binadamu angekuwa anatolewa photocopy, vilabu vingine vingeomba photocopy ya Faisal Salum wakae nayo tu pale kwa ajili ya mchango wake na club na club yao. Kwa hiyo tusubiri kuona, muda utaongea. Na uzuri ni kwamba tupo kwenye kipindi chenyewe sasa cha usajili, kipindi cha maamuzi. Itakavyoamuliwa basi tutatangaza hapo.
Kuna chochote huko?
Simba walikuwa bize na vikao, lakini Abdalla Kulandana kutoka Fountain Gate, Simba wamefanya mazungumzo, lakini pia Simba wanamtaka fullback wa JKT Tanzania Karim, nadhani
Yeah.
Pale
Yule jamaa
mnampata vizuri.
JKT mimi nina taarifa pia kumhusu Wilson Nangu.
Lakini pia
Nangu kwenda Simba.
Yeah.
Yakubu Sulemani kipa top target kwa upande wa Simba, ni moja kati ya sajili ambazo tunatarajia kwamba zinaweza zika
Kipa yule.
Yule Karim Simba wakimpata ni mtu.
Karim
Bonge la mchezaji yule, mlinzi wa namba 3 yule.
ni bonge moja la mchezaji, ana uwezo mkubwa sana wa kukaba, lakini nadhani going forward ni moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa.
Defender.
Lakini pia Simba wako kwenye mazungumzo na kiungo
Kwa mfano ukimkompea na Msindo, Karim na Msindo.
Msindo is the best.
Msindo ni the best pia na uzoefu kidogo kulikoni Karim ndio.
Simba pia wanamhitaji kiungo wa Bravo. Bravo walikutana na Simba kwenye hatua ya makundi.
Bravo Angola.
Huyu anaitwa Higino Epalanga Kapitango.
Kapitango ni mtu kweli jamani.
Mkongomani eh?
Hawa watu safari mniambie.
Wale Bravo walikuwa na wachezaji wengi wale wazuri. Unajua katika moja ya mechi ambazo Simba walipata tabu kwenye uwanja wa nyumbani, kwenye michuano ya kimataifa, sikuona mi mechi zaidi ya Bravo. Ile ni mechi ambayo walistruggle kweli kweli.
Kwa hiyo Igino Epalanga Kapitango.
Ni kiungo huyo Igino.
Holding midfielder.
Igino Epalanga.
Miaka
Epalanga mtu kweli Hans, mtu.
Inabidi uweke msisitizo.
mtu ana rasta fulani hivi chafu chafu, lakini ana hate kweli kweli.
Na
Rasta chafu ndo zinakuwa.
Si unaziona hizi rafiki yangu? Igino Epalanga Kapitango.
hiyo ni Igino.
Huyu ana afro, sio rasta.
Ujue naenda kwenye biriani.
Hiyo sio rasta.
Naenda kwenye biriani watu
Zinaitwa
Afro.
wakiniuliza huko mimi nawaambia kuna Igino huko ni mtu kweli kweli. Asija kafika hapa kumbe Igino hajacheza miezi 6.
na
Ukisahau sema Ipalanga.
unakumbuka
Anaweza akawa mtu afu akaacha kuwa mtu hapa.
Yeah.
waulize viungo wa Simba zile
Ndio.
Okay, Jeff ana mavambo.
mechi zote mbili. Zile mechi zote mbili. Hii hapa ya Dar es Salaam na ile ya away ambao walitoka sare, watakwambia jina la Igino Epalanga Kapitango kwenye midfield.
Ndio.
Ni holding midfielder, na nadhani kama watafanikiwa kumpata Minzi wanaweza kuwa nadhani kama watafanikiwa kumpata Minzi wanaweza kuwa wanapata mrithi wa Fabrice Ngoma.